Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hivi ulishawahi kuachana kwenye mapenzi na mtu ambaye surely you love him or you love her, ukaachana naye kwenye mahusiano ukajikuta una feel like da, mwisho wangu wa maisha ndio umefika? Ulishawahi kuachana na mtu ambaye labda anakupenda sana, lakini wewe ukajikuta kwamba hauwezi kuendelea naye? Ama ulishawahi kukutana na hali ambayo wewe kuna mtu ambaye unampenda mno lakini akakutenda? Yamekuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanapambana nayo sana sana. Has_billion leo nimebahatika kushuhudia moja kati ya couple ambayo personally nilikuwa ninai appreciate kwa namna moja ama nyingine. Couple ya Vanessa Mdee pamoja na Jux ilikuwa ndo couple ambayo kwa Tanzania ilikuwa na mashabiki wengi kabla ya couple nyingine ya moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri zaidi, na mpaka sasa hivi, kwa sasa hivi yani ndo couple ambayo inaongoza zaidi Tanzania. Tunasema kwamba hakuna couple ambayo imestahimili magumu na machungu kama couple ya Nahreel pamoja na Aika Navy Kenzo. Imekuwa ndo couple nambari moja, couple ambayo imedumu, couple ambayo haina sana dramas mitandaoni, couple ambayo ni ya matajiri, couple ambayo watu wanatengeneza tu uchumi wao kila inapoitwa leo, na wamefanikiwa kuweza kwenda mpaka level ya kuwa na watoto, level ya kuimiliki familia. So ni moja kati ya couple ambazo kwa upande wangu naweza ngasema Tanzania inajivunia sana kuwa na couple kama hii, kwa sababu imekuwa ni couple ya mfano kwa watu wengine wengi zaidi. Lakini ndo kama unavyofahamu, mara nyingi Mwenyezi Mungu akikutoa kwenye maisha fulani, basi tambua kwamba anakupeleka kwenye maisha mengine mazuri zaidi. So kitendo cha couple ya Vanessa Mdee pamoja na Juma Jux kuweza kuvunjika, kuna couple nyingine tena ambayo imetengenezeka, couple ambayo ni couple ya Rotimi pamoja na couple pia ya hao, naweza kusema hivyo, Rotimi pamoja na Vanessa wametengeneza couple ambayo kwa mara ya kwanza Tanzania tumeona couple ambayo wanaishi maisha ya kifahari, wanaishi maisha ya kitajiri, wanaishi maisha ambayo unaweza kusema kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu akiwajalia basi wataishi milele, kwa sababu wamekuwa na furaha kuliko maelezo. Karibia kila wanapoenda wamekuwa wakienjoy zaidi. Mpaka has_billion mwanzoni nilikuwa sielewi, to be honest nilikuwa sielewi, lakini nikawa naambiwa Miss B anasema no, hii ni moja kati ya couple ambazo utakuja kuzikubali kwa sababu ni watu ambao ni real, lakini pia ni watu ambao wamependana kweli. Na Vanessa Mdee pia aliweza kupiga exclusive interview na Blo ambaye ni Millard Ayo, I mean mtangazaji kutokea CMG Clouds Media Group anayefahamika kwa jina la Millard, akawa amepiga story na Vanessa. Nakumbuka mrembo Vanessa alimwambia kwamba mimi napenda kumwita Rotimi my husband, yani ni zaidi ya mwanaume, ana kila kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwenye maisha, he's very wise. Na unaambiwa ukimpata mwanaume ambaye yuko very wise mzee, yani ume win sana, umefika sehemu ambayo ni sehemu nzuri sana, kwa sababu mtapata airtime ya kuweza kuandaa maisha vizuri, na Mwenyezi Mungu akijalia, basi mafanikio yanaweza yakawa ni sehemu ya maisha yenu. Yani mafanikio ni lazima yawahusu. Mimi nasemaga mafanikio ni lazima yawe ya kwako. So Vanessa Mdee pamoja na Rotimi walikuwa katika nchi za Falme za Kiarabu wakiwa wameenda kwa ajili ya matangazo, kwa ajili ya kazi mimi nasema, lakini ndo hivyo tena, leo wameweza kupostia kitu ambacho ni kikubwa, wameposti private jet na anayefanya vyote hivi ni Rotimi. Vanessa Mdee she's too cool, lakini Rotimi anatuonesha mambo yanayoendelea. Amerekodi akiwa Jangwani, akarekodi akiwa kwenye hii private jet wakiwa wanaelekea nchini Marekani, ambapo Vanessa Mdee ni moja kati ya warembo ambao wameishi nchini Marekani. Ni kama vile samaki ametolewa kwenye maji madogo, amedumbukizwa kwenye maji yenye kina kirefu zaidi. So ni sehemu ambayo ataenjoy zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa hapo mwanzoni. Naomba niwacheni kwa kuachia hii video clip ambayo inaonyesha kila ambacho kinaendelea kama sehemu ya mahaba baina ya Rotimi pamoja na
Keep looking. Hey, Adewale did this to us. In case you want to, you know. He did it to you too. You too? He got you guys too.
It's cold out here. Don't get it twisted. Don't get it. It was nice. You had a good time.
Yeah, I did. Thank you.
Yeah, it's nice. Just got to my seat. Flight back. Flight back to the States. Hey, beautiful. Hey. Shout out to Emirates, man. Love.
So that's a male. You can see the difference between the male here on the right, and that's a female. Females are a little bit smaller. Love them. Be in a very, very
Can I get you anything to drink?
I'm good for now, thank you.
Would you like champagne?
Oh, no champagne, just some water, thank you.
Would you like picture together?
Yeah, you're too far away, man.
I know, separated.
I'm separated.
Ooh.
Hey,
Can you hear the song that's playing?
In case you want to, you know. He did it to you too? You too? He got you guys too.
Oh, yeah.
Desert Safari. It's freezing.
Deserts, it's cold out here. Don't get it twisted. Don't get it. It was nice. You had a good time.
Yeah, I did. Thank you.
Yeah, it's nice. Just got to my seat. Flight back. Flight back to the States. Hey, beautiful. Hey. Shout out to Emirates, man. Love.
So that's a male. You can see the difference between the male here on the right, and that's a female. Females are a little bit smaller. You love them? Be in a very, very
Can I get you anything to drink?
I'm good for now, thank you.
Would you like champagne?
Oh, no champagne, just some water, thank you.
Would you like picture together?
You're too far away, man.
I know, separated.
Separated.
Ooh. Can you hear the song that's playing?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.